Tumpigie makofi na kuweka wimbo tafadhali. Weka wimbo. Weka wimbo, weka wimbo, weka wimbo.
Thank you very much, Father. Asante sana. Haya. Mheshimiwa Spika, Governor wa sehemu hii, Mheshimiwa Ichung'wah, PS wetu, waumini Mlembe. Watu ya Mungu Mlembe. Hebu mnipungie mkono namna hii niangalie. Watu ya Malava, God is good. Wamenichagulia marafiki. Rafiki wangu wa dhati katika Malava hii ni Mheshimiwa David Ndakwa ambaye nimekuja kumtembelea leo. Na niko na marafiki wengi hapa. Mungu akikuchagulia rafiki, lazima ukimbie ukae na rafiki. Lazima pia uinue watu sehemu hiyo. Na hata hii kwaya yetu wameimba vizuri. Mimi nafikiria ningesema tu kwa ile Roho Mtakatifu kwamba wameimba wangeongezewa ile uniform, wangeimba zaidi. Na kwa sababu wewe umeomba kwamba tukamilishe hiyo kazi iko hapo leo, mimi nimejitokeza na nashukuru Mheshimiwa Wetangula, halikuwa sio mgeni rasmi, lakini aliposikia kuna kazi hapa Catholic akasema hataenda Nairobi, atapitia hapa. Mimi ningependa tumpongeze Mheshimiwa Wetangula kwa makofi. Vile vile Mheshimiwa Ichung'wah amewaja kule Kikuyu kuja kutembea na kuunga watu hapa. Wapi makofi ya mheshimiwa? Wapi makofi ya gavana wetu wa sehemu hii? Nyinyi mnajua Ndakwa haruhusiwi kufanya harambee na hatafanya harambee, lakini yako na marafiki ya kufanya harambee. Tufanye ama tusifanye? Yeye peke yake ndiye ataongea alafu aende free. Sisi wengine tutaongea na tujenge. Mambo mawili ili niite, kuna watu wawili wanaenda kazi nyingine muhimu, Ichung'wah na Speaker. Wewe Mheshimiwa Ndakwa, nimekuongezea idadi ya marafiki, nimekuongezea wewe leader of majority ambaye ni Ichung'wah, akupatie kamati ili utasaidia watu ya Bungoma, watu ya Malava kwa kufanya kazi usiku na mchana. Wewe umesikia matatizo hapa, maneno ya basi. Na mimi nakwambia Father, hakuna haja kuuliza nani ataleta basi. Huyu Ndakwa ndiye ataleta basi ya hapa. Si nyinyi mkiombea huyu Ndakwa akifaulu, si alete basi? Mungependa alete basi ama asilete basi? Ajenge hii shule ama asijenge? Jambo la pili, umeona speaker amefika hapa. Wewe utakuwa na kibarua bunge, usipozungumza speaker ndiye atasema maneno kuhusu wewe. Sasa inatakana uende usumbue speaker kule bunge. Unasimama tu unasema Malava, mpaka anasema order Mr. Ndakwa. Wewe utajua maneno ya Malava imeingia hapo ndani, ama sio? Aende asumbue speaker ama asisumbue yeye? Akiuliza project ya sehemu hii ama asiseme?
Sasa spika akisema order Ndakwa, mpaka ufukuzwe bunge hapo ukitetea watu wa Malava. Hii Malava haiwezi jengwa na vitina. Itajengwa na vitina? Vile Fata ameomba hizi vitu, ametaja bus, ametaja ingine, lazima tutoe mfuko, tuungane, twende mbele. Wewe uko na marafiki ambaye hawana matusi. Na mimi nitakuja hapa Malava. Hata mmenipatisa jina, mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani? Mulahonya Ndakwa uno. Mulahonya Ndakwa. Sasa kama jina yangu ni Ahonya, si Mulahonya Ndakwa. Wapi makofi ya huyu muungwana anaitwa Ndakwa? Sasa spika, sitaki kufanya kazi ambaye si yangu. Siwacha tuone rehearsal, kwa sababu nitabaki na governor, tuache hawa. Si tuone rehearsal huyu Ndakwa akiita marafiki zake, akiita Ichung'wa, akisema apatiwe komiti mzuri bunge, na komiti ile mimi naona mzuri, mkitaka tuende mbele, apatiwe komiti ya watu ya kusimamia elimu, ndio tunyoroshe elimu hapa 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 Malava. Hiyo ni sawa ama si sawa? Hebu muonesheni Ichung'wa mkono namna hii, angalie. Sasa kwa sababu uko na marafiki wawili wa kuita, wacha ni kuita hapa, wewe ukuje uanze kuita Ichung'wa, halafu unaosaba kura ita. Hata saa ile unatoka hapo nje uri ni wewe ne shindu shititu ne bandu baje ingo bulayi ita na mambo la ora uri hena mwenye Ndakwa akuja hapa, mnakupira Ndakwa kura, mnasinjana Ndakwa. Na kabla hiyo hawa watoto ndio wanatutazama. Hao masisters hawana pesa ya kununulia mkate. Wacha na mimi ninunue mkate kwa hao watoto 50,000 ili wakule mkate. Hiyo ni sawa ama si sawa? Watoto wanunuliwe. Wapi ule sister akuje sasa? Unajua anayependa watoto anapenda Mungu. Mnajua namna hiyo? Ukipenda mtoto unajua unapenda nani? Mungu. So sister, hao watoto wakule mkate for 3 days. Mimi nitarudi hapa tena nitaongeza mkate mpaka Yesu afike. Wendiwa Malava mirembe. Mnajenda Ndakwa. Mtamsaidia Ndakwa ashinde kura, asaidiane na Wetangula. Yangu ya mwisho, baada ya uongozi hapo, mnaona Ichung'wa yuko hapa. Mnaona Ichung'wa ametembea na Weta. Unaona Weta ameketi hapo. Maombi yangu ni kwamba Mungu akipenda, mnaposhika mkono William Ruto aende tamu ya pili kama jirani, tunaomba na nyinyi mtafute majirani akiwemo Ichung'wa, ili uongozi uje magharibi. Na uongozi haiwezi kuja magharibi, uongozi itatokea hapa Malava, ikuja hapa Western, ndio Wetangula na viongozi wa hapa wakalie kiti ya enzi na kalamu ya kuandikia watu wengine, akiwemo Ichung'wa, mimi nikiwemo. Nyinyi mnataka uongozi ije magharibi ama isije? Na sisi vile tunaona, ombeni Mungu Papa wa Roma. Na tukisema namna hiyo na kupa makofi wandu Malava. Kuna sujira bandu wandi wali hiyo kitu ikuja hapa Western itakuja ama itakuja? Yes, so mimi sitaki kuchukua muda. Hebu tusimame tu kwa heshima tukaribishe mbunge mtarajiwa Ndakwa, karibu hapa jamani. Acha ongelee hivi. Karibu hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Muyanzire.
Asante sana. Father wetu, Father Sanka, Speaker wetu Baba wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Governor wetu Fernandes Barasa, Majority Leader wetu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Farouk, PS wetu Mama Koni, administration, waheshimiwa wenzangu MCS wamekuwa hapa, ni solidarity, na waumini wote wa kanisa la Katoliki na wale wote wamekuja siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana. Vile mmesikia, mimi naitwa Ndakwa David, kwa jina lingine Liovras Barwina Obama. Mimi ni kushukuru kanisa Katoliki kwa siku ya leo kupitia kwa Father Sanka. Kwanza ni kusema ya kwamba kutupatia nafasi sisi wote kukuja hapa kunyoosha nyoyo zetu na kusema kwamba hata sisi viongozi wenye tumekuja hapa lazima tutafute ufalme wa mbinguni kwanza, ndio tutafute ufalme wa duniani. Kwa hivyo sisi tunanyenyekea tukisema nafsi yenye umetupea leo, tunasema heko na tunasimama na kanisa. Waheshimiwa marafiki wale wamekuja hapa ambao hasa sana sio wa Malava, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Ichung'wah na wengine wote ambao wamekuja hapa ambao si watu wa Malava. Kwanza ni kanisa mmekuja, pili ni kusimama na watu wa Malava kusema kwamba mnataka tusaidiane kuelekeza Malava kwa uongozi bora. Kwa hivyo ni heko na tunawashukuru kwa huo mwito na tunawatushia shukurani. Watu wa Malava, shukrani kubwa kwa kuungana pamoja na kusema kwamba mnataka kuwa na mwelekeo. Mwelekeo ni kwamba Mheshimiwa Malulu hayuko, sio safari ameenda, atarudi. Maisha ya watu wa Malava lazima isonge mbele na lazima kiongozi apatikane. Interest yenu ni maisha mazuri, na kiongozi ndiye ataleta maisha mazuri, na huo uongozi unapitia kwa siasa. Mimi ni kuwashukuru kwamba mumeamua kufanya siasa ya amani, siasa isiyo ya matusi, siasa ya kuunganisha makabila, siasa ya kuunganisha makanisa, siasa ya kuunganisha ndoa, siasa ya kuunganisha Gen Z na wale ambao ni wazee. Sisi wote ni kitu kimoja, sisi ni kama familia. Siasa ni ya siku moja na tunarudi kukaa pamoja. Mimi mwenye nimesimama hapa ni kama interview, nyinyi ndio matajiri mnaandika. Nimesimama nikinyenyekea nikisema ya kwamba nimekuwa MCA, saa hii naomba kazi ya ubunge. Kazi ya MCA najua kile kitu kinafanyika. Ile kazi naomba najua ni nini inahitajika. Kwa hivyo mimi ni kuwasihi nikisema ya kwamba mkinipatia jukumu sitawaibisha. Majukumu yote nitahakikisha nitafanya bila mapendeleo na kufanya kila mahali tukisonga mbele. Statement yangu ya mwisho kwa hiyo siasa ni kusema ya kwamba ukienda kwa siasa, kwa kura kuunda serikali, unaenda kuunda serikali ama kuingia kwa serikali. Unapatikana kwa position kwa bahati mbaya. Na ukipatikana kwa position bahati mbaya, lazima ujue kwamba hukuunda serikali. Ndio Mheshimiwa Ruto alienda kwa kura akaunda serikali. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, roho iweke roho yake mahali pema peponi, hakuunda serikali na akaingia serikali. Watu wa Malava saa hii hatuendi kwa general election, tunaenda kwa by election. Mnajua mahali serikali iko na mnajua mahali president yuko.
Hao wengine wanajiita opposition, hawana president na hawana serikali. Serikali ndio kuna resources. Ndio maana mimi nasema nyinyi mmekuwa werevu mkipiga kura. Kina Werengai walikuwa kwa serikali, Angati akakuwa kwa serikali, Nabwera akakuwa kwa serikali, Naso akakuwa kwa serikali, Joshua Angatia alikuwa kwa serikali, Soita Shitanda akakuwa kwa serikali, mwana wa Taria Moses Malulu Injendi amewacha kwa serikali. Na imepaki mwaka mmoja na nusu. Msipoteze mwaka mmoja nje, kwa vile mimi wanasema siku moja kwa kanisa iko na maana kubwa sana kuliko 300,000 days outside church. Ndabola ngendi sonyala khutsia okhwenya okhuwoma inzu, okhuwomera amasisi, mani utsie okhabe mulwanyi lubulamo tsing'ombe tawe. Otsitsanga mulwanyi lulimo tsing'ombe nobola ori linyanga masisi nzia womere elwanyi. Kachira nasunge ndi hizo project Mheshimiwa Malulu alianzisha zinaweza malizwa tu na hii serikali kwa kukumbuka rais yuko atasimama na sisi na serikali yuko ambayo yuko na resources. Hata wale hawana wako kwa opposition wanakimbia kwa serikali kutafuta resources. Kwa hivyo nyinyi mkuwe werevu, na werevu wenu ni kupiga kura kwenda kwa serikali. Na ndio maana mimi nasema mimi ndio candidate wa chama cha UDA, na hii chama cha UDA ndio unaona Mheshimiwa Wetangula ako hapa kwa sababu ya broad based government. Raila Amolo Odinga alisema tukae pamoja, Mheshimiwa Wetangula na Ford Kenya walisema tukae pamoja kwa sababu mwelekeo wa serikali ndio huo. Na mimi nataka kushukuru wenzangu wenye tulipambana nao, Wakili Shimaka, 001 Ryan na Mheshimiwa Kangwana Chimuche. Wamesema mbele ni kuzuri kuliko mwenye nyuma tumetoka. Na mimi kama nimepatiwa jukumu ni kushikana na marafiki zangu, mandugu zangu, tusonge mbele, na ninaomba na nimewashukuru kwa kukubali kwamba siku ya kesho wanaweza kupata nafasi na wajenge Malava. Kwa hivyo mimi ni kusema kwamba ndetsanga imberi wenyu okhwinana khwanakhenana khuno khwosi munyala khulakha khumbe kura kweli, simulambe kura. Kwa hivyo tarehe 27 mwezi wa 11 mjitokeze, nyinyi ndio mnaandika, nyinyi ndio mnafuta. Maisha yenu iko kwa kiongozi ile mtachakua. Uongozi hautaki kisirani, uongozi hautaki matusi, kura inapembelezwa, mimi wanapembeleza kura. Kwa hivyo nasema nikimalizia hapo nikisema kwamba mkisema neno moja tu na roho yangu itapona. Mlambelezie kura, mlanindile kura, mlakhabire kura. Na William Samoei Ruto, our president, anakuja next week. Mtajitokeza kwa wingi tuambiwe vile atatutendea kwa maendeleo, na mtamsaidia kwa second term ndio tumalize maendeleo. Basi Mheshimiwa Ichung'wah, mimi nakushukuru sana. Wewe ulikuwa kwa mstari wa mbele kusema kwamba Kenya ikiwa moja ni muhimu sana kuliko Kenya ikigawanyika. Na ndio maana kama leader of majority ulisimama na ukasema ya kwamba hata yule alikuwa anapinga serikali, deputy president, anatoka kwa yadi yako, lakini ulisema Kenya kwanza, yeye atoke. Na hiyo tunakushukuru kwa sababu uko hapa kusaidiana na sisi kujali watu wa Malava. Unasema ukabila hauko. Sisi tutasimama na wewe pia. Na hii uongozi una rotate. Wewe umejua kwamba imekuwako pale, roho yako safi imesema iko hapa. Hata saa hii unatutakia mazuri. Ukitembea na sisi, ukitengeneza urafiki, unasema hata siku yenu itakuja. Na sisi kama tuko hapa tutakushika mkono. Ile nafasi uko nayo upande ile, wakati ukifika, tukiangalia macho yetu inaweza tupa mahali huko, na pia wetu wakiwa hapa mbele, ukikuja hapa nyuma utapata hiyo nafasi. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Ichung'wah kwa utaratibu ndiye atakulete. Mimi ni kusema kama wewe number 3 in command. The best you can do for us ni kushikanisha Western There should be always a starting point. Mnaweza kuwa wazuri, mnaweza kuwa wabaya, nyinyi wetu wenye mko hapo mheshimiwa, wote wale wako juu kwa serikali, hatuna mwingine, nyinyi ndio tuko nao. Na ndio maana mimi husema watu wetu, leadership is nurtured, leadership is respected and leadership is protected. Tushike hao waheshimiwa wetu wakubwa, alafu tutasonga mbele. Kwa hayo machache na kunyenyekea, kwa sababu mimi ninapatizwa kuwa mbunge National Assembly, Ichung'wah kama mkubwa wangu, inasema kwamba nukuru kama hanini woke na ihenya woke haha waira andu mayana maingi muno. Karibu sana, Mungu akubariki. Makofi ya Mheshimiwa Ichung'wah. Karibu sana wanyu.
Asante, asante, asante. Asante sana Mheshimiwa Ndakwa, padri wetu, gavana na spika wetu na wakazi wa Malava Mulembe.